Hadi aibu kukuita dada, natamani hata nikuite T. Hivi kweli kabisa wewe kwenda kutembea na kile kivulana kile kitoto kidogo dogo kile unaenda kutembea nacho wewe? Kwa dadangu sasa hapo umezidi. Umezidi kabisa. Ina maana mijomba uioni au hujioni kama hapo ulipo wewe mshangazi?
Mtoto mdogo yuko wapi? Mtoto mdogo pale yuko wapi? Yule mtoto mdogo. Yaani mtu mzima kabisa yule. Kwenye watoto dogo watoke mbele hivi anatoka. Kwanza mtoto mimi nimemuelewa. Achana na utoto wake. Mimi nimemuelewa. Alafu kingine kwanza usichokijua mimi yule kadi yake sina. Umeelewa? Sina kadi ya yule mimi. Anaye mama yake. Umeona eh? Kwa hiyo sitaki kusikia habari za yule mtoto mdogo. Mtoto anabaruza hatari. Wae kuweza.
Chekesha. Tena yani unanishangaza. Wewe unatokaga wewe? Unaendaga huko unakaa huko wiki. Ina maana hao hujawapenda, uje kumpenda huyu. Alafu wewe ulimkataa huyu asije hapa.
Nani anataka kula vya kuoza saizi? Gari bovu mimi afu nisukuma na gari bovu mwenzangu. Ndio maana imetafuta gari zima mama na naruka nalo. Na mtoto nampenda hatari. Sasa kama imekuuma mama kajinyonge mapema. Shemeji munaye na mnatamba naye. Na wala wako nikukute naye. Sitojali kama mdogo wangu ni kipigo mwanzo mwisho.
Nini?
Kipigo mwanzo mwisho.
Yule mtoto mwenzangu, yani yule pale mimi ndo saizi yangu. Itakiwa wewe yule ukae mbali naye. Mimi ndo ananifuata tunanyumbulika wote. Lakini wewe jioni, awe dada umezidi. Umezidi kabisa. Na nakwambia kabisa mimi yule sio shemeji yangu. Kwanza familia yetu hakuna ya miko. Umeelewa eh? Yaani masuala ya ualamu ualamu sio kabisa, mambo hayo hakuna. Tutapita wote humo humo.
Kikubwa ni kujaribu. Jaribu utaiona mziki wangu. Yaani nakupiga mpaka utamkumbuka mamako mzazi.
Umezingua na imeniuma.
Na itakuuma sana, ndio bwana naye na natamba naye. Na wala wako nikukute naye. Shetani eti mzee mzee na uzee gani tutumie na uzee gani?
Unajua nini ndugu yangu? Wewe unakupa sana. Kuna muda ni kama nakuona unatudhalilisha mpaka wanaume wenzio. Yaani unajifanya ubishi, yani ubishi mpaka umepitiliza yani. Mimi maana kuna mtoto yani mkali, mbichi. Nishafanya mipango yote ili mradi mtoto mzuri awe wako.
Kuna mtoto mzuri mnichagulia. Hebu nielekeze vizuri kwanza. Maana wewe mwenyewe kabisa ndugu yangu unaelewa. Mimi mazingira ya chura mimi sielewi. Sasa ghafla tukupu tu. Maisha kama hiyo mimi naelewaje? Sasa unaelewa kabisa mimi sielewi mazingira kama hayo.
Yaani si nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani siku zote mwanaume akamiliki bila kuwa na mwanamke. Yaani hapo kuna muda yani unaweza kufanya sio wenzio kujadili. Kwa nini ndugu wetu wewe unakwepa kwepa? Alafu ukiangalia mtoto wenyewe mimi nakishamaliza kila kitu. Alafu nikuelekeze kitu kimoja. Yaani mwanamke anasaidia, kuna muda ni unabidi uondoe mawazo. Yeye ndio mtu anayekutoa mawazo. Umetoka katika mitikasi uko ushakimbizwa na raia ile, unafika kwake ile anakusaulisha yale mambo yote. Lakini leo unarudi nyumbani unakuwa kama ng'ombe la nyani. Ah, amna kama huyo ndugu yangu yani.
Sio kama si walaiki. Na walaiki. Ila tatizo linakujaje? Unakuwa naye asubuhi chai, mchana ugali, usiku viazi. Anafanya mimi kama baba yake mama yake. Kwa mazingira kama yapo mimi naweza vipi? Wakati sometime moja 50 100 ile sielewi.
Nisikize ndugu yangu. Yaani kila kitu kimewekwa kwa faida. Tunanielewa? Sasa hivi ile hao mahindi mabisho, yani ile si beach boy yani ndio watu yani watoto wazuri na mahindi. Kwa sababu sisi tuna mapenzi ya kweli yani. Yaani tukiongea tunaongea kweli na tukifanya tunafanya kweli. Tunajua wale wala chips kavu wala chips zega ni wale kwetu sisi wakipita hatoboi. Yaani ukiona sehemu upo wewe akipita yule, yule anakaa pembeni kabisa yani.
Kwa umetimiza uporojo wako au vipi?
Nimemaliza kila kitu yani nimemnyanza A mpaka Z yani.
Alafu unajua anaweza kunizingatia mimi muuni ujue.
Alafu nilikwambia kitu kimoja. Mimi nimeshamaliza kila kitu afu sasa hivi ujue mademu wenyewe wanazingatia wauni mpaka basi yani.
Fresh.
Ndio hivyo. Sasa hapo mazingira sema nangu feli.
Bali. Unafeli wapi?
Yaani tatizo lenu nyinyi madili yenu ya kwenu ya kwangu mimi ya kwenu. Mimi naangalia tu yani.
Na sante moja unakuwa upo mbali sema tukio. Sasa sisi tukio tushaliona lishakwenda lile pale lile. Umeona wewe simu hauna mimi simu sina. Umeona bwana sante moja simu unayo mimi simu sina. Sante mimi simu unayo wewe hauna. Hatukana vitu vya thamani. Haya sasa limetokea tukio pale sasa mimi simu sina nakufanyaje?
Sasa mbona sasa viganja mimi sivioni sometime moja. Hata kusema wangu tumepiga tukio sehemu fulani shika hata hiyo nayo ka enjoy. Sema balini mwanangu, wewe kutoka na mwanangu mimi nishamaliza ndio hivyo.
Niliwaza nikuachie ile pesa, lakini nimekuona ni mwanamke ambaye hauna heshima. Yaani unasubutu kuingia ndani kwangu bila hodi, bila ruksa yangu.
Sitaki vishawishi vyako. Na usizani kwamba utataka kunionyesha vishawishi ili mradi nikuachie ile pesa. Wewe hujui ile pesa nimeitolea wapi. Nimehangaika kwa jasho langu. Alafu ukiangalia humu ndani kwenu nalipa kodi kwa hiyo hiyo pesa. Lakini pia nalipa kodi ya maji kwa hiyo hiyo pesa. Kufagia hiyo hiyo pesa. Lakini pia kufunguliwa geti tu kaka yako anataka pesa. Hivyo unadhani pesa yangu kweli unadhani nitashindwa kuhitaji? Nahitaji pesa yangu.
Upo serious kabisa unamaanisha unataka pesa yako?
Kwa nadhani mimi natania.
Hebu ngoja nikupe fursa mbili. Nikulipe pesa yako au tukamalizane mimi na wewe.
Lakini 30,000 nyingi ile. Sio ya siku moja tu kama unavyodhania.
Yaani sijawahi kufikiria kabisa katika maisha yangu kwamba nitadaiwa pesa na mwanaume. Kwa mara ya kwanza unadai pesa yako. Au unajisikia aibu nilivyokufuma na dadangu?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwani wewe ulichukia?
Yaani kwa kifupi mimi sijachukia na wala muda tu ule wa kuwaza hilo jambo kwa kweli sina. Kwa sababu ni vitu tu vinatokea katika maisha, kwa hiyo ni kawaida tu. Au labda nikuulize swali, vipi unampenda dadangu?
Dada yako mimi simpendi. Na wala sipo naye katika mahusiano. Ila siku ile tu alijishobokesha mwenyewe, lakini sijafanya naye chochote.
Vizuri. Wewe fanya tu chaguo hapo.
Sawa, hamna shida. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Nahisi nitaingia ndani naenda kulala maana najisikia vibaya, sipo sawa.
Na Porojo si hayupo?
Porojo wa nini, achana naye. Porojo yupo kwenye mambo yake huko sasa hivi.
Basi na mimi pia nilikuwa naelekea ndani.
Kweli?
Ah, hivi wewe anajifanya chizi we? Yaani baada ya kuniona tu mimi amenikimbia. Sasa ama zake ama zangu. Yaani huu mziki mwingine.
Niambie rafiki yangu. Nani wewe kashajichanganya huko? Hey, basi weka hapo hapo nisubiri. Yaani huyo tunakuja kumchamba vizuri, anachambika. Kama haja nyumbani kwao hajafundwa atafundwa na ulimwengu, na ulimwengu wenyewe ndo mimi. Ehe. Sasa kikubwa sana huo mfuko wenyewe unapumua au mfuko wewe umepooza ndugu yangu, kwa sababu mimi nina timu yangu. Na timu yangu mimi imekubali hela kuliko kitu kingine. Kama unayo hela yenyewe mwenzangu tukanyage na tunamchamba vizuri, yani huyo utamuonea huruma kwa kweli. Basi wewe kwa mvumilivu dakika 5 tunaita jamaa zangu. Faster tunakuja kumnao huyo mtu, utashangaa mwenyewe. Poa. Nyie ni watoto. Njoeni kwanza huku nje.
Dada nini?
Ushakucha tena.
Tena kumekucha kweli.
Kuna nini?
Kushakucha, kuna mtu kashamzingua mtu mwenzie. Sasa sisi twende tukamnawe vizuri. Na tunajua na nawajua vizuri. Sasa kaniangusheni kule.
Subiri kwanza dada. Hela ipo huko au tunaenda enda tu?
Yaani pesa iko hapa kwenye mfuko wa shati kama hapa. Yaani ukifika pale unachamba, ukimaliza unachukua vitu tunaenda hivi.
Kwanza mimi nina hamu, siku nyingi sijamchamba mtu, nina hamu nimpigie kidumu.
Tafuta wanaume wenzako. Umeishiwa mipango wewe. Afu kitoka pati wifi wifi wifi. Wifi gani wewe? Wewe zama. Huyu ndio wifi yako?
Aka sio ifi yangu mimi. Kaka yangu kapita mara moja tu umo. Na ifi kama wewe mimi. Hebu muangalie kwanza, anaweza kafanana na kaka yangu huyo.
Wewe uone aibu eh? Kwani mabwana hapa wameisha? Hapa duniani wanaume wameisha?
Mbali na wanaume kuisha. Ina maana wewe peke yako ndio umeumbwa wewe mwanamke. Yaani wewe watu hawana fulani nyumbani kwako kwa sababu ya wewe, si ndio? Kwanza kabisa sidhani kama watu wengine wanakuheshimu. Upo? Wewe ulivyojijia pale nyumbani kwetu sisi kutuchamba, sisi kufanyeje eti upo. Ni mkaka yenu kafuata umu tu. Umu una umu gani uliko? Mwanamke wewe sidhani kwamba hapo ulipo hata afya yako iko sawa. Na hisi UTI unazo, gono unalo, uo ukimwi sina uhakika kama unao au vipi, lakini na imani unao. Upo?
Sikilizeni nyie paka niwaambie. Mmesikia? Nyinyi mko watatu. Sio mnanielewa? Alafu mimi ni jeshi la mtu mmoja ambaye si babaishi na mbwa yoyote. Sawa sawa? Sasa nisikilizeni niwaambie. Ile siku mlitamba nilikuwa kwenu. Leo mpo kwangu. Sijui mnanielewa? Tena wewe kelele.
Sisi hatuogopi kwenu, hatuogopi kwa watu.
Wewe unayefanya weupe kama papai bovu wewe.
Kwa kwetu sisi tunajianzisha, sisi ndio jeshi la watu watatu.
Sijui unanielewa? Yaani siogopi dudu wala mende. Alafu sikilizeni niwaambie.
Tena hapa umemkosa kaka, angekuwepo kakaangu angekukunguta mikofi.
Nyinyi mmekuja watatu. Sijui mnanielewa? Alafu mimi niko peke yangu. Sioni paka yeyote wa kunimudu. Sawa sawa?
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Vyovyote unavyotaka. Alafu sikilizeni.
Tusikilize nini? Tusikilize nini?
Wewe tusumbue sisi.
Mimi siongei mara mbili mbili. Wapumbavu ni? Yaani mnakuja mnakaa mnanitambia tambia mimi hapa. Kaka yenu nilimpata alinifuata. Nyi wajinga nini? Tena nasemaje? Siku nyingine mkirudia naondoka na vichwa vyenu kunguru nyinyi.
We Kaporojo. Kaporojo. We Kaporojo. Kulikoni mpaka sasa hivi bado umelala? Mimi nataka nipite hapo.
Upite unaenda wapi sasa hivi?
Nipishe bwana, mimi nipite. Msogee.
Habari gani bwana kupana sasa hivi tuna usingizi wetu. Hizi depo mimi sizitaki hizi. Sio unakuja hapo na unaanza kunipigia pigia kelele wewe kutavuka hapa wewe uwezi. Ah, wewe Dabonge.
Nini bwana, mimi nimelala.
Humo ndani asitoke mtu, mimi sasa hivi nishajichokea sasa hivi. Mimi sasa na usingizi. Na yule uliyetoka ndo uko ukae tu huko.
Poa Chelepa. Nakuja mwanangu sasa hivi, mwanangu Chelepa sasa hivi nakuja hapo. Wewe upo hapo kati nao, mimi natokea. Oa mdogo wangu, sikilizia kwanza hapo. Vipi dogo?
Poa.
Tawala usi. Da, hapo kuna mshikaji hapo, nipo hapo mbele hapo naenda kumfuata hapo, si unajua? Sema nini? Nisikilizie hapa mdogo wangu mara moja hapa naenda kumcheki tu hapo, kuna mandhari yangu naenda kuchukua nakuja sasa hivi. Na kabisa stendi ya buku hapa, nisikilizie hapo kati hapo.
Oh, baby sister.
Shwari, mambo.
Fresh.
Niambie.
Tunamwona Moni huyo. Yaani kwa kweli amekufa ameoza yani. Yaani kiufupi amefall in love yani.
Kaka wewe. Mimi unajua kijana unamjua. Sasa mbona kaka unaniletea vitu kama hivi? Ah. Mimi unamjua. Kuna siku alikuja huko na mbegibegi wake akataka kuniuzia nguo. Anafungua mzigo na kutana na vitu ambavyo hata havieleweki. Leo tena ndo amefall love kwangu mimi kweli kaka? Yaani hapo ndo siku ile tena kunibazazi. Haya na leo ndo nikisema nampa moyo wangu tena. Maana mimi kaka chizi mapenzi ndo nimpe na moyo wangu tena, sasa ataenda kuuza Uturuki, mimi nabaki kuhangaika huko.
Hamna sister, unajua Yaani huo mshindo yani tulipiga kweli yani. Afu tulivyoenda kupiga mshindo nikamgea huyu begi akauze. Katika mazingira mbili tatu kumbe ule mzee kaika madabwasha yani. Kwa hiyo ndio maana ikatokea kama ajali fulani, ila muuni kama nilivyokuelekeza. Yaani wewe mimi nilivyokuangalia dada yangu, afu nilivyokuona, nilivyomuona mchizi wangu mchizi boti, nikaona wewe mnaendana. Kwa sababu wewe unapenda kutokelezea na afu muuni hivyo vitu vyake. Kwa hiyo kuhusu masuala ya baya, sijui vijora, sijui nini, yani mambo yenu yale mazuri mazuri yani. Yaani uhakika mtupu, yani utakuwa unapendeza sister wangu. Unaona wale ma sister wale. Mimi nikija katika mshindo huko nikipiga tu lazima niwaone.
Afu mimi kaka kweli napenda kupendeza.
Yaani huyo hakuzingui. Alafu mimi nakwambiaga kila siku yani sisi tunapenda kweli yani tukipenda ukimwona mchizi boti kapenda. Unajua kapenda kweli kwa sababu mwanangu mimi namjua mwenyewe. Yeye kuziona hizo skendo yani kwanza huyu akipenda anapenda kweli yani. Yaani huyu anang'ang'ania yani kama unavyoona sumaku na chuma yani. Baridi basi ngoja kwanza mimi niwaache piga story mbili tatu ile. Oya oya. Ndio hivyo tena muone.
Naona ni chamba au vipi?
Hamna.
Hamna wapi mwanangu anatolea kodi sio.
Sasa siku leo ehe. Nitakunilagai.
Kulagai wapi? Unajua ile siku ilikuwa kweli. Yaani ile siku kama alivyosema mchizi wangu hapo tumetoka kupiga mshindo. Sema mshindo leo kwa tuja kukagua. Kuja kuangalia kwa haraka haraka na kuona yupo polisi na mimi ni polisi. Nikasema hapa hapa ni kuwai. Hii kuja kuangalia suka unavyoona mwenye mali mbovu. Ndo kaanza kunichamba pale lele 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 wewe nilimaindi. Nitaka kuchukulia ditambo lako ile siku yenyewe. Sema nikaona hapa nitazidisha kesi.
Kota nihudumia.
Mimi swala la kuhudumia. Ana ondoa shaka, ondoa shida. Yaani leo lipo timamu kichwani kabisa yani. Sema na ujue kabisa nikikosa mimi kila siku nakosa na siku napata. So ndo nikikosa tena naanza kunishika kibwebwe bwana hivi na hivi. Sasa mbona niangalia kama hivyo rafiki yangu leo na mapema tu. Sasa yeye wenyewe unaonea nini sasa? Kweli mwanangu. Baridi tundoke au unasemaje?
Mimi hata sielewi. Jana nilipotoka huko hata cha maana alichonifanyia sikioni. Naona tukukopwa na mimi mwaka huu.
Dabonge. Kiatu kinalia.
Haya bwana.
Zama baadaye. Yaani naenda huku nikirudi. Hey, mambo yanakaa fresh. Leo mnakula hadi mnagoka. Sawa?
Ila Danu kazidi jamani. Yaani atulii nyumbani muda wote angai angai tu.
Kuzurula.com. Mtoto anazurula huko.
Jamani. Kitu gani?
Kuna nini huko maana mimi mpaka pressure.
Hamna kitu.
Mungu wangu.
Sasa hizi
Salama.
Kwema.
Kwema.
Asante sana. Hivi huyu Danu tumemkuta?
Hapana, Danula ametoka muda sio mrefu.
kaelekea wapi?
Sijajua alipoelekea, lakini katoka muda sio mrefu. Mmepishana hapo mlango.
Da. Mako hapa tunamdai.
Mnamdai? Haya, mnamdai nini?
Tumemkopesha viatu. Wewe hapa nimekopesha pisi tatu za viatu. Na katika pisi tatu akaanzia 2000 tu.
Mimi sasa bora wewe. Ni mwenzako huko nimekopesha ita. Hata kuanzia hata hajaanzia.
Sasa wewe ndio wenyewe mnajuana sasa.
Nyie sikilizeni. Mmenielewa? Nyinyi si mmemkopesha? Na kama mmemkopesha maana yake hapa sio hatutaki maswali mengi mengi sana. Mmetuelewa sijui? Mkakae msubiriane huko kwa barabarani mlipokopeshana. Si mmenielewa?
Mimi hapa naona kama mnanichanganya.
Kila mmoja amekopesha kivyake. Umeona? Sasa wakati wa kuja hapo ndo tumegongana. Umeona eh? Sasa nikicheki hapa watu wote wa mwanzo na yeye ndo bado yupo nyuma sana. Toka tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka sasa tarehe 25.
Kwa nini anarudi muda gani?
Njooni saa 5 usiku.
Afu bora kuanzia hata hiyo 2000. Mwenzako hata buku sijapata hapa.
Sasa kwenye gharama 30 ndugu yangu ndo uanzie 2000. Hata kama ni wewe 30 uanzie 2000. Basi akija mwambie kwamba tumekuja, sawa?
Haya, sawa, haina shida.
Mtusaidie kwa hilo. Na msimwambie kama utakuja muda gani kesho.
Haya, karibuni.
Haya, kwa elimu.
Haya. Ila naye Danuru kazidi jamani. Ka. We Danuru. Afisa mikopo.
Ila kusema kweli ningeumia vibaya hapo, ningevunja miguu.
Umezidi. Yaani chei wewe, ita wewe, viatu wewe. Ka, alafu unajikimbiza kimbiza bila mpangilio.
Nisiwakimbie mchezo eh. Wamekuja wawili. Afadhali hata angekuwa mmoja, ningemvutia ndani humo, tungeenda kumalizana, ila wawili waniumize. Hapana. Kuhusu hivyo vitu mimi sijauza. Kama nina geto langu jingine nyinyi mnajuaje?
Na siku akikukuta wawili wote wale, utakuja kukuokota mimi barabarani na kupeleka mwenye hospitali na kukushona sehemu.
Hii ndo wanangu jue.
Bila kuchoka.
Poa. Na mchongo umekaa lula hapa. Yaani umenyoka. Kuna mtu kazingua.
Ya.
Kaniletea tarabu.
Ndio.
Anajikuta yeye mjuzi, anajikuta yeye ni mjuaji.
Ya.
Mimi nimemwangalia, nimemchora. Kumbe mwepesi tu.
Nani huyo?
Huyo mtu utakuja kumjua, kuna baria mmoja hivi. Si unajua maisha ya kweli sasa tumwangalie nani wala nani, ila utakuja kumjua.
Ya, nakula tu. Wote anatupitisha mbele sisi tunaye.
Sema sante moja huyu anazingua. Tunafanya mchongo anaenda kumwambia Porojo. Si unajua zile sasa mchongo huu Porojo yaani hahusiki kabisa, hataki kujua kabisa ujue.
Babu, huyo Porojo mimi akaja kunikuta pale kati pale, si unajua mimi nishawaka, nishakubali, si unajua chumba kibao. Kanigusa kidogo tu mwanangu, nimeanza kulopoka, nimeelekeza mchongo wote, sema hapo haina tabu. Bila kuchoka, mmoja unaelewa, bila kuchoka. Nishaelewa nimeona.
Huyo mwanao huyo jau. Mimi ndo nakuelekezaga, yani hapo tukalewa pombe ndo hivyo. Popo popo nyingi. Yani akishalewa watu anamwaga mchele kwenye kuku wengi. Alafu sio msela wala nini huyo mwanao. Alafu mimi nakwambiaga huyu mwanao huyu. Yaani huyu mwanangu kinega katika watu kinega, sio msela kutoka yani hivyo vilasi vyake basi ajikuta kama nani oi oi nyingi. Alafu mimi nikimuelekezaga anavimba, anawaka. Alafu mimi namwangalia, mimi nitakuja siku manake tuzibwage, ila tuko toka nando tushakuwa pamoja. Oa mwanangu, ukiendelea na tabia yako wewe mwanangu, wewe jao kinoma kwa maskani kama hayo. Kama leo tukamwambia nani?
Porojo.
Porojo. Kesho atakuja kuletea nyungu ya kibana kidogo huyo anapopala popala huyo. Mwelekeze mwanao.
Babu, mimi sina namba, usinichukulie kama unavyonichukulia babu, umesikia? Alafu wewe umeona pigo zako nataka kuniletea. Kwanza wewe mchumba tu hapo hata usumbue, umevaa Ngoja brother nimwelekeze miziki.
Oa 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 oa.
Yaani umevaa hizo kofia zako hizo za wanawake zako, si unajua vya shilingi 6,000 wachukulia poa na mabonye yako. Oa hii sura ya baba usizani sura ya mama, mshamba.
Yaani mwanangu wewe unanipimia.
Wewe Zuchu hapo wenyewe usumbue, ona vidani vyako hivyo unachukulia poa au sio? Nitakuja nikunuse mshamba.
Ukimwambia ukweli mwanao ana mind.
Oa we ganda. Oa nuna askari wangu.
Baridi hapo wenyewe sema mwanao anazingua.
Oa nimekwambia nuna. Haya sasa tulikuwa tunaongea mada gani hapa? Hayo mapepe mnaoleta. Naona kabisa mnaanza kuleta mapepe. Sio nafikia eneo la tukio, alafu mizozo kama hapo tupo sokoni tunakuja kuchomeshana, tutakuja kuharibiana wenyewe kwa wenyewe ujue.
Baridi hiyo imeisha mwanangu, kama nini tunaenda tunasema nini?
Baridi brother hapo wenyewe ikataa imeisha.
Oa nakumbuka mara mwisho tulipiga tukio mtani nini kule mtaa wakati kule.
Ndio.
Tukarudi kwenu tukapiga mgao. Baada ya kupiga mgao nini mimi pale vifaa vyangu nikaviweka pale chini. Kwa hiyo hapa tukavotoka hapa tunaenda kuchukua ile vifaa. Mwenyewe unaelewa. Alafu mwanao mwambie huyo kunichukulia mimi kama ile lele mama akati kazi hatujaanza leo wala jana. Mwenyewe anaelewa huyo.
Au sio? Oa wewe nitakuja siku moja nitakunusa. Shamba kumbe.
Pigo zako.
Oa, sikiliza.
Hujatoka bado wewe. Na huku usije huku mshamba.
Mimi sio tozi mwanangu. Wewe unanichukulia hivi haya mabonye tu. Wewe mwenyewe unaelewa mimi kama kubadilika nabadilika. Sema nini? Mwelekeze mwanao mwenyewe unakumbuka ile tukio la siku ile bila kutokea mimi manake ulikuwa unataka kumfanya nini wewe? Unataka kumfanya nini?
Oa wanangu kausheni kwanza. Huko mnapoenda naona kabisa mnakuja kuleta mambo sio ujue.
Ah.
Alafu nyewe wanangu si mtapendana lini yani? Yaani mkikutana muda wote zogo yani kama tupo sokoni yani.
Oya, haya mapepe yenu yote acheni hapa hapa. Tukiingia kwenye kazi mapepe hapa nayaona hapa mimi si halaiki ujua wanangu. Haya mapepe mimi naona kabisa haya mapepe haya. Oya ndio hivyo sasa tupoteni au vipi?
Fresh.
Mchongo usiku sasa.
Sasa mimi mumeona hapa dakika za mwisho mimi nilikuwa namzuka. Mimi ulivyoniambia tukutane maskani tumeona nimevaa kila kitu yani nipo full, nilikuwa namzuka hata sasa hivi.
Da, ola Bobo.
Poa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawa.
Ah, kama kawa ila nini? Yaani nilivyokuona tu na pigo zako, yani mundani na mali, afu mali inakufaa yani.
Yaani unamaanisha ni hiyo mali inaendana na mimi.
Yaani kuna kishati, kuna suruali na kuna kiroho yani. Na ubishore kupo nao. Yaani kutokea unatokelezea zaidi ya hapo yani. Sasa tuongee sana.
Basi toa tuione basi.
Mimi shida yangu shilingi 5,000.
5,000 tu. Basi toa tuione.
Sasa sikia. Kishati hiki hapa unakiona kile. Sasa na kiroho ndio hiki hapa. Hiki ndio kile kama
Ah. Kwa hiyo mwanangu 45 au 32 chekelea maovu.
vipi kwani bro?
Unaweza ukaniambia mpata wapi hivi vitu?
Yaani hizo nguo hizo, yaani mimi si unajua ndo mishe zangu hizo, yaani hizo katika harakati zangu, alafu mimi ndo nauzaga uzaga hizo nguo, yaani hizo ndo zimebakia yani.
Unaweza ukaniambia mpata wapi hivi vitu?
Vipi kwani bro?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Hizi nguo ni za kwangu, nani nimeibiwa? Kwa hiyo ndio ule mtumwa aje kunibia au sio?
Hamna bro, yaani mimi sijamtuma, yaani hizo nguo hizo, yaani hizo nguo mimi kuna mdau wangu ndo kanigaia.
Oh, sikiliza. Wewe unajikuta mwizi au sio?
Hamna bro, yaani ile changamoto tu.
Wewe unajikuta mwizi?
Unaona?
Shida yako hujipendi. Kila unapokaa unataka kujiegemesha. Sasa una umetoka na uchafu. Unaonea huruma mimi ninavyofuafua kila siku. Afu nikikwambia nisaidie unakataa. Weka nitafua, weka nitafua, mwisho wa siku ndio imeisha hiyo. Nakujua?
Ndio umekasirika.
Ah, unakela. Wewe unaacha basi kuegemea egemea sehemu.
Sawa, nimekuelewa. Nikwambie kitu. Nataka kufanya bonge la surprise yani. Haki ya Mungu.
Maajabu.
Vipi?
Kama kaa ile ile hapo.
Sana ozi. Doa.
Good.
Kama kaa osi.
Good. Sio unaenda wapi sasa?
Vipi mchumba?
Mbona unazingua?
Vipi mzee? Kama kaa osi.
Fresh.
Dua.
Utawala.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
Vipi tena mbona le maskani le chula nini le?
Sio chura. Yaani kama unavyomuona pale au kama ulivyomuona alivyokaa. Umeona bwana?
Ndio. Ya.
Yule yani ni shemeji yako, si unajua zile.
Ya.
Yaani kokote unapomuona. Kokote unapomuona na baria umuone leo umemuona na baria ambaye umuelewelewi. Mikao yao sio ile mizuri. Wewe niambie mwanangu, mimi nishakufa nishaoza, yani nipo nyanga nyanga tika tika.
Yaani mwanangu, yani wewe umeingia katika mfumo. Umeingia katika mfumo wa porojo. Kakutupa huko, kakutupa huko, kuchukua kakumwaga huko. Yule mchumba yule atakuwa, mimi nahisi atakuwa na UTI yule baba. Yule UTI usione ile dude nyuma kule pantamu sijui nini ile kubwa. Baba angalia, afu mwanzo uko nyuma kuwa hivyo. Yaani mwanzo uko nyuma huko, wewe kuwa hivyo ndugu yangu. Yaani maana yake wewe ulikuwa unamkata porojo. Ushaona? Mimi nilikuwa namkata wewe mwanao yule nani?
Mazuna.
Mazuna. Ushaona? Kwa hiyo maana yake na wewe vile vile ushakuwa mtu wa tatu. Maisha gani ndugu yangu? Wakati mimi na wewe maana tulikuwa tunajua ile ndo ile oi, unajua.
Kumbe mwanangu sasa hivi leo ushalegeza na niu. Ah, noma mzee.
Oh, mtoto sikuficha yani. Yaani sio kama kaniroga, sio nipoje nipoje. Yaani kuna muda unajua zile. Yaani nilikuwa na yeye. Yaani nasahau kabisa, yaani nasahau kuna vitu ambavyo vya kufanya sometimes vya muhimu. Yaani nalegea kabisa, ninakuwa kama mlenda yani. Yaani akinitupa huku na mimi natupika, akinitupa huku na mimi natupika. Yaani kanifanya kama msukule. Mimi penzi lake mwanangu limeingia kweli yani kwenye moyo penzi lake, sio masiara yani. Yaani kama maji ile kinani afu nishakuwa mimi baria afu ndo nishazama kweli.
Ah, wewe mwanangu tayari wewe tayari usha na nini usha left wewe. Sema baridi. Mazali ushasema upendo shemeji afu mwewe siwezi nikakupinga wala nini. Sema angalia, unajua angalia depo zenu hizo. Sio mnafagilia chumba ile dakika za mwisho atakapewa wale. Sema baridi, mimi nishakuelewa maisha ya kiuni. Sema nini? Hapa yeye umeona hapa? Mimi nishashinda kwa maana dogoli ile hapa ile. Wewe wachukua kana wasichana wachukana baridi. Naenda kutafuta mbele.
Kwa kupata kwa wewe tena ndo leo mimi kucheka na wasichana ile baridi au vipi?
Kapolojo, hayo maneno yako ambayo unaniambia mimi siyaelewi kabisa. Nataka hela yangu. Inawezekana vipi? Yaani mzigo umeshauza, umekula hela afu unakuja kuniambia sijui nimezingua, nimezingua kitu gani? Nipe hela yangu bana.
Yaani wewe umezingua, umenigaia mzigo mimi nikauze, kumbe ule mzigo wenyewe mavi. Unaona? Mimi napita katika hatua zangu mbili tatu nakutana na jamaa, namuelekeza mazingira namgaia mzigo, kumbe mzigo ndo mzigo wake. Afu unaniletea mimi mavi. Yaani nusu mimi nielewe leo ni wawe, kanipigia paka kelele za wizi. Afu unakuja unadai hela kia sala sala tu. Wewe vipi wewe?
Yaani ule mzigo mimi nimeiba lakini kama sijaiba tu. Kwa sababu ule mzigo mimi nimetumia jasho. Yaani wewe umeshaenda kuchukua hela huko, sijui umeenda kuonga, sijui umenunua nini, sijui umefanyaje, alafu unakuja kunielekeza tu hapa, oh sijui nimezingua, mimi nimezingua nini bana? Naomba hela yangu, mimi nataka hela yangu. Haiwezekani huyo mtu akakuletea habari zako ambazo yaani sikuelewi tu, nataka hela yangu.
Mimi hela sina, usinizingue kabisa. Yaani ukitaka bila hizo nitakuja nitakufumua mishuti. Na kwanza usiniletee hizo depo. Sawa? Mimi si mahindi yani kwa sababu kwanza wewe umenijazia umati, afu umenidhalilisha vya kutosha yani. Umenivua vyeo yani. Mimi sitaki kufanya biashara ikafeli. Na biashara zangu zote zinaenda hivi. Unakuja unaniletea biashara sio vipi wewe?
Mimi nilijua tu, mimi nilikuamini lakini mwenyewe ushazingua. Wewe unashindwa kupambana naye yule. Da.
Bana mimi kama unaongea ongea chapo, mimi na haraka mwanangu. Unaona najua mimi mzee wa rais kali.
Mbona nduki mbio rais kali, mchongo nini
hapa? Mwanangu kuna mchongo mdogo hapo wale nikabidhi porojo. Unajua kama unavyonijua mimi mtu wa harakati nyingi.
Ndio.
Ya mimi kila kukicha mimi nawaza hela tu mwenzako. Kwa mchongo mdogo hapa nikabidhi nini? Nikausebenze nikamwambia mwanangu kutoka na nikabidhi mimi huo, wewe ondoa shaka tu, wewe chekelea mihela tu. Ya, yani wewe kama saa 62 tukikaa ndio yote meno tu. Ya, ndio nimemuelekeza hivyo mwanao, umeona huo?
Ndio uone.
Uone manake nilivyomuelekeza mwanangu nikamwelekeza akaangalia nini leo akasema da uone kombe kwa manake hapo yenyewe mihela tu.
Kama amekupa ukasebenze au vipi?
Ya, nikasebenze.
Kama amekwambia ukanyonge kama shilingi ngapi?
Huu manake huu tulivyoongeongea ika kama 500,000. Ila 500,000 nikamweleza kwa mzigo kama hapa 500,000 uongo. Kosa kosa 400. Kwa maana yake huu kwenye 400 kama unavyojua, ila kutoka na mimi mtoto wa mjini naweza nikazidisha 50, maisha mengine yakaendelea. Nikirudi kwa porojo vile nikaunga. Nikitoka hapo mimi mabonye kibao tu mtaani na vimba mimi tu. Ni wanangu kaeni hivyo hivyo.
Kwa hapo ndo unaenda kumchangamkia huyo mtu au vipi?
Naenda kumchangamkia fresh tu unajua. Kwa hiyo maana yake una vipengele gani mpaka sasa hivi?
Baridi.
Maana mimi hapa mimi nataka nijichenge tena.
Ah, mimi sina vipengele vyovyote hapa, ninaelewa hapa, naweza nikamsubiria hapa mdogo ji hapa.
Una vipengele unajua. Yeah.
Tuingie mazingira tukasabanze sabanze huko.
Yeah.
Mambo mengine yaende.
Baridi hapa bila kuchoka hapo hapa maana yake mida mida tutakutana hata jioni night nini ile.
Yeah.
Maisha kweli. Au kuna uchawi?
Hamna uchawi, sema ndio hivyo baridi. Kio porojo katimiza. Mzigo kaniambia naenda kuuza 200, kumbe unauza 450, unauza 500. Ananichukulia mimi sijui hela nini. Sasa nataka ubaya huu. 400, 450, 500 hela nyingi. Baridi nitakutana naye.
Shoga yangu ndo nimekuja hapa sasa hivi nataka hela yangu. Tena nataka hela yangu tu.
Hebu kwenda kwa hiyo ndo salamu au mwanamke mzima ovyo?
Ha!
Hiyo salamu toka nipite na salimia hapo barabarani na nini mpaka sasa hivi. Sina shilingi 100 ndio maana nifuata hela yangu. Salamu kwangu mimi mzigo.
Hivyo wewe mwanamke gani usiokuwa na haya na usiokuwa na aibu wewe katika hii dunia ulimwengu? Unajiona nani kwani?
We dada we, toa hela si tuondoke, afu maneno mengine baadaye.
Sisi kazi yako tumeshaifanya. Tumeenda kumchamba, amechambika. Alafu sasa hivi kutoa hela unaita babaifu, si ugaigai hatuwezi, toa hela. Yaani hapa sisi tumekuja hapa tunataka hela yetu tu.
Sina sasa mnasemaje?
Zitalika ngumi sasa hivi na kwenye hela sina udugu ndugu yangu. Naomba hela yangu. Nimeshakwambia naomba hela yangu.
Wewe dada, hebu usituchanganye. Sikiliza wewe. Toa hela.
Wewe hujanijua mimi vizuri, mimi ndo wana. Umenielewa? Wana nijua mtaa mzima hapa. Mimi nataka hela yangu. Nishakwambia hivyo. Naomba hela yangu. Kabla hakijachafuka hapa, mimi naomba hela yangu. Yaani ulivyotaka mimi niende kumchamba pale, yaani ulivyonituma, naomba nikamchambe vizuri. Mchambe mchambe karudishe bwanangu. Naomba hela yangu na penzi lako jipya ndani kwenu, naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Hata aibu hana. Haya ovyo, hebu nendaga tena shika.
Nipe.
Kwenda huko.
Ah, wapi bibi?
Vipi mai wangu?
Poa, mambo.
Fresh, mambo mengine.
Shwari.
Lete habari, naona kama kuna neno hivyo ndio kuniambia.
Amna, ila nilikuwa nakwambiaje? Sasa hivi unaacha usela basi. Basi jaribu hata kuacha kidogo uuni. Wewe muda wote unatembea na mabegi unabeba nini? Eh? Jaribu kuacha bana, mpaka watu sasa watakufikiria vibaya mitaani. Afu kitu kingine, nataka bebi wangu uwe unapendeza. Sawa? Uwe unapendeza, yani unatupia pamba fulani hivi, si unajua mikato fulani hivi, yani hata kama tukitembea hivi inaonekana wale kweli wale wana kapo nzuri. Mpaka tena naanza kutaja na majina hapo, sijui nani, sijui kapo ya nani na ya nani. Mimi nataka mimi kapo yangu mimi naye ndio iwe mwanzo. Yaani watu wajifunze kupitia mimi naye, umesikia?
Nafurahi kwa kunionyesha upendo wako. Sawa, mimi nimekuelewa. Hivyo vyote nitajitahidi kuviweka sawa ili tuzidi kupendana na penzi letu kama walivyosema liwe la mfano. Watu washangae. Tuwe sisi ndo wale wale. Asante.
Alafu kingine.
Nini?
Mimi nilikuwa nakwambia hivi. Pale kwenu. Mimi nilikuwa sitaki tena nije pale. Nilikuwa nataka uje uwe unakuja nyumbani. Kwa sababu pale kwenu pale mama yako mimi namuogopa.
Sijui kaniuza wewe.
Hamna. Sasa mimi ninavyokupenda tena afu nakuuza na muuzia nani? Nataka nipate shida.
Naijua hiyo. Unacheka. Unakaa mazuri hivi.
Hamna bana.
Ndio. Umesikia sasa mimi nimekuelewa mai wangu. So unajua hivyo vyote ulivyovisema mimi nitavifanyia kazi. Ila sasa kuna kitu kimoja. Nitakuja kwako kulala. Ila sitokaa mwezi mzima na kuja kulala kwako tu, hamna. So unajua kule kuna bi mkubwa kama wenyewe unavyosema. Alafu bi mkubwa yupo na dogo, dogo wenyewe kama unavyomuelewa, yani ile muda wote naye kaweuka. Ehe, kwa sasa ntemu nakuja kama kwako kulala wiki. Naweza nikakaa siku mbili tatu, mambo yanakuwa bia yani kabisa yanakuwa sawa vile. Au unaonaje swala hilo?
Sawa, mimi hata kama kuja kukaa siku mbili siku tatu sio mbaya. Nitalizika tu.
Yaani mimi ndo nakupendea wewe hapo kitu hiki Yaani kila kitu sawa.
kimoja.
Yaani sio mtu akupinga pinga. Ni chumba sasa kidogo.
Mimi kabla nazungusha zungusha tu. Sababu nimekupatia hii hata kuanzia ulianzia. Yaani mbona hiki umbu. Naona kama kiazi vile. Nikija hapa nakuta haupo. Kwa hivyo sijui unanichukuliaje, labda kwa upande wako sijui unanichukuliaje mimi. Kwanza usiniangalie hivyo. Sababu naona kama unanishawishi shawishi hivi. Oa, mimi sitaki ushawishi. Mimi ninachotaka hapa hela. Umesikia?
Sasa wewe kama unakuja kila siku unioni, unashindwa kunipigia simu.
Sasa tupige simu kivipi? Kwa sababu namba yako yenyewe umenipatia. Lakini kila nikipiga haipatikani. Mara inatumika. Sijui umeniblock.
Okay, sawa, isiwe kesi. Hapa nahisi kama nina jero. Jero sina kutosha.
Kabla kwa serious. Yaani 500 ndio unanianzia kweli? Maana tukizingatia hata kuanzia hujaanzia. Afu tunanipatia 500 kweli?
Kwani wewe unataka nini maalum? Si unataka pesa? Jelo sio pesa au?
Sawa wewe pesa lakini sio 500. Sababu hata sheria zetu tunazijua. Si 500 tupokee, tunapokea kuanzia buku. Wewe unalipaje 500 sasa?
Hebu simama. Shoga yangu. Si unakumbuka nilikwambia?
Ndio.
Kile kikaragosi sasa. Ndio. Nikiona.
Mama.
Upo.
Kitu chenyewe sasa. Mama. Shoga yake ndio ulikiongea mdomoni.
Shoga yangu, walikuja hao Na niliwatoa balo.
watatu.
Fanya kama unaniona.
Sasa shoga yangu, nitakukushauri. Mapenzi yenzio usiyaingilie, sawa?
Yaani ndugu yangu wa zoni, katika siku mwanangu nimekutoa mfumo wa akili, si unajua? Yaani lile dili umetuelekeza. Tumeenda pale maki tunakaa tunakusikilizia hapo mpaka muda ule pale hujatokea, si unajua? Yaani umeleta hofu za kishamba mwanangu, yani nakuchana yani. Yaani umezingua. Kwa maana kimewekwa tayari, yaani mtani shaelekeza kila kitu. Wanaelewa kwamba nikirudi huko ile Chamlashenko. Ile dakika za mwisho mchukulia poa. Mlichomesha mahindi hapo ile unajileta leta tu maskani hapa na kuja kucholana, au sio?
Sio kama nafeli mwanangu. Umeona bwana? Mimi nilipitia kama mtu. Baada ya kupitia kama mtu, bwana akaanza kunilaghai bwana. Unajua zile, anikamata hapa, anikamata pale. Oa, bingili bingili bayoyo zile, unajua zile. Mimi masaa yanavyoenda mimi sijui anaendaje ile masaa. Nimeingia pale mishale kama saa 11, saa 10 na kuja kurupuka saa 1 asubuhi, sijui masaa yameenda vipi. Unaona? Oa, yule mtoto mwanangu sio poa. Unajua ukimwangalia jicho lake ile tatu. Oa, sauti yangu hapo yote naona naongea hapo kwa nguvu. Haipo. Najikuta kama mwali vile nanong'ona. Oa, penzi jipya lina raha pia. Amini. Sema sasa sikia sasa nikwambie maisha uko. Ule mchongo uko pale pale. Leo nitaenda kuangalia pale, kuchora vizuri. Tunaingizana usiku.
Sina hela.
Basi usiwe kesi dadangu. Wewe cha kufanya hapa, nipatie vitu vyangu ambavyo nilikupatia.
Wewe upo serious kabisa unataka vitu vyako? Acha kuzingua bana, acha masiara. Mimi leo sina hela. Kama vipi njoo siku nyingine.
Wewe unaniona hapa natania. Kwa sababu ukiangalia hapa wale wote ambao mlichukua pamoja washamaliza, ila bado wewe tu. Yaani sijui unanichukuliaje hapa. Sijui unanionaje? Yaani mbona nkuru jinga jinga gusa. Yaani unakaa vile taira taira mimi. Oa. Umesikia? Kwa vipi nipatie vitu vyangu?
Basi okay, sawa. Isiwe shida. Kwenye simu humo na kiela changu. Kwa hiyo twende hapo kwa wakala nikatoe nikupe pesa yako.
Sikia. Tukienda hivi sijui umesema ndio kutoa hela. Sitaki nipatie buku au 2000. Kwanza lazima unianzie 10,000, umesikia? Afu zeni ndio utanipatia hizo hela nyingine sasa.
Wewe hata kama nikikugea buku, kwani buku sio pesa? Mbona unataka unipangie sasa?
Sawa ni pesa, ila kwa siku ambazo zimepita huwezi kunianzia buku.
Mimi sitaki kunikera sasa hivi, usiniharibie siku. Twende bana.
Mfanyeni yenu, muangalie mwili wake.
Sikilizeni niwaambie.
Ndio maana hapati nyama huyu.
Kwanza siwaogopi.
Kazi kuongea ongea tu ya watu.
Alafu kwanza anaamudu vizuri tu.
We, nani unamudu hapa?
Wewe unaimudu wewe nani? Nani unamudu? Sikiza nikwambie.
Nani unamudu?
Yaani wewe usiniletee kwanza. Wewe kuongeaga mara mbili nitakufumua.
Wewe, wewe,
Niache kufumua sasa hivi.
wewe, sikiliza. Nakawaambia hao mapaka wenzio nyumbani kwamba wameuchokoza moto. Umeelewa? Tena umoto haufai kuotwa wala kupikia kitu. Upo? Umoto unaouchokoza haufai kuota wala kupikia kitu. Upo eh? Kaambia wenzio kwa nyumbani kwenu. Wow. Wajinga niwaangalie kwanza.
Kisura pao kilivyomkomaa.
Nione.
Unalo hilo.
Eti naye mtu.
Au sio?
Tunaingizana bila kuchoka yani.
Lakini nimeshakuelekeza, angalia mazingira yako. Lakini mwanzo ukuwa hivyo.
Unajua ile umepata lishangazi lako ile, unajua ile dakika za mwisho yani unapagawa mwanangu yani. Yaani unapagawa brother, ila mwanzo uko nyuma huko. Wewe kuwa hivyo mwanangu yani.
Unaona chala za mobu au vipi?
Sio nakuchalazia, mimi nakuelekeza upu zako unazotuletea hizo za kishamba mwanangu. Wewe vipi wewe? Wachukulia poa au sio? Mbona kama misumari misumari tu mwanzo mwisho. Sema wewe ukizingua mimi nakununua. Fresh brother, ukizingua. Ah, mimi sijapenda maisha hapa, mimi sijapenda.
Sasa mimi nimeipenda sasa.
Au sio? Unachekelea?
Hivyo hivyo.
Unakuwa kama mwanao porojo au sio? Wewe sio unamkataa porojo au sio? Sio unamkataa porojo.
Mimi sikuwa hivi kwa sababu nilikuwa niko peke yangu.
Au sio?
Ila sasa hivi sipo peke yangu ndio maana sipo hivi.
Angalia sasa utakufa na kilo 2 au kilo 1 au nusu. Mimi nimekelekwa bwana blaza, maisha ya kweli.
Oh, mimi ndo nishapenda sasa. Kama amekasirika kunya boga sasa.
Au sio? Unachukulia poa eh? Oa wazoni. Umeona nielewa ujue. Mimi nimepagawa ujue. Yaani umeona hapa ilipo nimeweka maskani hapa. Mia nyekundu mfukoni sina. Alafu na yeye nakuelekeza hopu, unaleta habari zako. Oa, takunu? Takunu.
Kaka yangu huyu, tusalimiane.
Naona ukiwa barabarani unatembea na wanaume zako, si ndio? Unajichekesha. Alafu isitoshe unaniita mimi kaka yako. Kuanzia lini mimi kaka yako? Wewe kaka yako ni porojo. Hebu ongea ukweli bwana.
Hata sijui nikwambie nini, wewe jiaminishe tu. Naenda pale dukani, huyu muoa anaendea pesa yake, wewe unaenda kutoa pesa pale nimpe
Ah, anakudai bei gani?
10,000 tu.
Wewe dada vipi? 10,000. Hivi 30,000 hapo nasema 10,000. Na kudai 30,000 hapo.
Namuona ana mdomo sana. Okay. Basi hapa sijatembea na pesa.
Udogo wangu. We malaya. Mamalaya. Mamalaya. Takuwa hata humu ndani hayupo, kashaenda kuzurura tayari. Welaya. Mama yako yupo humo ndani?
Hiyo ndo salamu. Mimi kadhani watu wakubwa wote hapa wana akili. Kumbe peke yako huwezi kujiheshimu.
Haya. Haujambo eh?
Kwani wewe mwanamke hauna akili?
Odi. Danuru. We Danuru. Odi. Ah, mmeenda wapi jamani hao? Chanda wapi hao? Hebu ngoja nijaribu tena. Danuru. Wewe. Hii. Hapo ndo kwamba asubuhi hayupo. Jioni hayupo. Usiku hayupo. Hamna. Odi. Si mtu kaenda wapi jamani? Ah, ni hapa sitoki mpaka nimsubirie aje. Hapa. Hapa.
Lakini unaweza ukaenda ukatoa, baadaye nyumbani nitakurudishia.
Mwanangu, wewe msubirie atakupa pesa.
Msubirie tena wakati kaniambia tunakaa na wewe hapa.
Basi ndio upo na mimi. Msubirie atakupelekea. Kaenda kutoa.
Asa kuna kabla navuka barabara sasa.
Ah, mimi sielewi. Unaweza ukaelewa. Sielewi.
Si unapigwa hapo bro.
Hebu jaribu kumfuata kwanza.
Kila siku unapokuja hapa, sijui nini na nini, hautoi hata salamu. Mdomo kama pochi.
Mtupe! Umekatazwa. Da! Yaani mimi leo nimekutana mtumbi wa kibwengo. We mtoto adabu huna eh. We mtoto kama usinijibishe jibishe maneno kama hivyo, umesikia eh? Mimi si kama mama yako mkubwa wewe. Hebu nitie mama yako huko ndani mimi.
Wilaya. Imekuwa tena mwanangu. Eti. Leo umezidi ghafla ghafla kutamba wewe. Unaweza kumsalimia kwani ndo nini? Unataka kumwakie? Si unamsalimia tu.
Kwa hiyo naona ni chamba. Kanichamba mtoto wako naona kuja kunimalizia. Sawa, mimi sijajia hayo. Nimekuja na yangu.
Imekuwa tena? Haya, wewe Wilaya. Hebu ingia ndani mwanangu.
Twende kati hapo nikakuelezee na mambo yangu mapya.
Mapya gani shoga yangu tena anavyopenda umbea kuliko kula. No.
Ndio maana ukakizaa kitoto chembamba kina masikio kinaongea hatari kwa sababu ya umbea umbea tu ulikuwa una mimba kwenye umbea hadi usisheke.
Ai, naye ai. Hebu ndio usiambiwe kweli, kiambiwa kweli yo nimechambwa. Hebu ondoka.
Huyo atanifilisi huyo. Ola stochi. Stochi. Na ndamtegera. Namsubiri kabisa.
Mungu wangu. Lini? Ah, jamani poleni poleni sana. Nakuja sasa hivi, msijali sawa, nakuja sasa hivi.
Nyatoto mambo.
Poa.
Wazima eh?
Shikamoo.
Kuna mdada mama ameenda hivi?
Yale kule chooni.
Ameenda kule.
Yale ya pale achana nayo. Salamu tasalimia hata kesho. Ila kubwa zaidi nilokuja nalo hapa. Nataka uniazime nguo. Na danga langu huko nimelipata jipya, jitu la miloli.
We, ndio maana ulisawali salamu mara kwanza kisa uje kwa zima nguo. Kwa nini usimwambie huyo danga lako sasa kununulie hizo nguo?
Na we naye danga lenyewe nimelipata sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa nimelipata muda huu, niliambia majukumu ya kununua nguo hii. Jamani, kama unipi nawe semaga, kama unanikataa.
Nenda sasa kwa shoga yangu tena.
Leo haki ya Mungu. Ule usemo unaosema kwamba watoto wanasema ukweli ni kweli kabisa, ila huyu sasa umemponza ujinga. Ngoja nikawashukuru kwanza. Watoto wazuri. Amjambo.
Hamjambo, shikamoo.
Ila leo mmenisaidia japokuwa mlinichomesha kule, mlimuelekeza. Mlikuwa mjui eh? Basi msijali, nipe tano kidogo. Bye.
Bye. Kumbe kwa tafutwa.
Na udugu wangu, hey, fanya kama unaona.
Kwa nataka nikalinywe hapo nalitoroka.
Shoga yangu siliachi kwa staili hiyo shoga yangu. Ndo habari ya mjini hiyo. Haya, ondoke.
Unavyo, sio tondoke unaenda kunivamia mara nyaranya mwenzio nataka niende kule nikatikise.
Twende, kwani shida yako nini shoga yangu? Eh? Wewe bwana au haujaacha?
Tulia hapo hapo. Hivi ulijua utakimbia sikuoni tena? Au ulikuwa unamaanisha nini yani? Kwa hiyo unajikuta mjanja sana au sio? Au ulidhania utakimbia kimbia atakuwa tuonani tena? Siku zote milima ikutani, ila sisi binadamu lazima tutakutana. Sasa basi, nguo zangu nimezipata. Vipi kuhusu simu yangu? Nataka simu yangu, au sio?
Nini wewe?
Sasa mimi nachukua hii simu.
Subiri, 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 subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani hii simu naomba usichukue. Hii simu mimi ndio chakula changu tunakitegemea kwenye simu hii. Kuvaa kwangu nategemea kwenye simu hii. Kila kitu. Yaani mimi maisha yangu yote hapo kwenye hii simu. Ukichukua hii simu babangu mimi nimekufa njaa.
Aha, unalijua hilo, si ndio?
Ndio usichukue simu.
Na ulivyoondoka na simu yangu? Ulivyoondoka na simu yangu, achia.
Simu yako mimi nitakugea.
Hautanigia paka lini? Wewe si uliondoka na simu yangu? Sasa na mimi simu leo naondoka nayo.
Vipi da sister hapo?
Amenipokonya simu yangu. Da.
Anakupokonya simu kama nani?
Kwa hiyo uelewi kabisa. Kwa hiyo wafanya yote, alafu nakuja kusema ni uelewi. Yaani uelewi vipi yani? Sikiliza brother. Hii simu siwezi kumrudishia. Kwa mambo aliyofanya huyu, hata ungekuwa wewe japokuwa mwanamume mwenzangu lazima ungejisikia vibaya. Kwa brother wewe hajui haya.
Na sitaki kuyajua babu, sitaki kuyajua.
Muulize mwenyewe.
Yaani mimi siyajui na sitaki kuyajua. Shona, toa simu.
Mimi simu sitoi.
Toa simu mshamba wewe.
Mimi simu sitoi.
Oh, nitakuvutia mwanangu.
Kwa mambo aliyofanya udemu huyu, ja ukishenzi yani.
Sikia balia, mimi sitaki kusikia nini wala nini. Nimekwambia ile kwanza hiyo simu kwanza balia. Mbona kwa kama hivyo vipi wewe? Nachukulia poa au sio? Nachukua chicken mayai eh. Oh eh. Hii 4-5 babu, 4-5 kikosi. Alafu sishangae nitakuja nitakunusa mshamba eh.
Au sio? Kwa hiyo unaamua kuchukua hiyo simu.
Kausha kaa kimya, yani kauka kau. Nitakuvutia babu. Wewe vipi wewe?
Wewe hujui tu.
Kwanza wewe kama ulikuwa huwezi kuondoka na muondoko wangu, kwa nini usitafute muondoko ambao wewe unauweza? Unaniita geto unaenda kunipa buku. Tena buku yenyewe imechanika chanika. Hivyo upo sawa kweli wewe?
Kuondoka ama kuondoka navyo au sio?
Na bado tumepata hivyo viwalo vyako, simu huwezi kupata.
Sawa, haina noma.
Ndio hivyo babu mshamba wewe vipi? Sida sister hapa kwa vitu jichenge hapa tundoke bwana. Ashakuelea anazingua.
Au sio?
Eh, haina hapa haina sio au vipi? Oa, kalia babu chunga. Chunga umesikia usone dogo neka mbali
Haina noma.
shamba nitakunusa.
Vipi?
Kwa mali inauza.
Mali inauzwa vipi? Wadogo zangu vipi? So nyanga ili?
Hamna sonyanga blaza.
Baridi mmepata wapi?
Matembezi yetu tu kwa tumetoka huko.
Ah. Sawa dogo zangu sikilizeni. Mimi hapa nina shilingi 2000 tu.
Ah, blaza sio kweli hapo nyie. 2000 wapi? Mali hiyo mwanangu jua.
Kwa mnataka shilingi ngapi?
50,000.
Ah, 50,000. Ah, 50,000. Sawa dogo zangu sikilizeni. 50,000 sio kweli. Mimi hapa nina shilingi 2000 tu.
Kama unataka utugee tukauze pengine. Mali hiyo mwanangu jua.
Sawa, mali ya dogo zangu na nimeiona. Vipi kuna mtu kwanza aloambia mje hapa?
Hajatuelekeza.
Ah. So tena baadaye leo tunakuja kuleteana pila dogo zangu. Kwa sababu nyinyi hapa mmefika kwa mlengwa, mimi hivi ndo mishe zangu hizi. Yaani mimi ukileta mzigo kama hivi napiga nini fresh ndo maisha nanifanya ile mpaka nahangai hangai mpaka mnaniona hivi ile mabonye kibao, hizi ndo misheni zangu.
Fanya hivyo basi mdogo wako ile, si unajua nikapata hata vitu vile vitatu hapo bondeni hapo, umeona elewa. Unajua nimekutoka na janga pale mshamba mshamba nataka kuchukulia ile ndezi ndezi tu.
Ila wewe. Yaani nimekupenda bure, I like kabisa haki ya Mungu. Da.
Au sio?
Hey, wewe acha tu maana pale nilishabana ujue.
Wenyewe mshamba tu asumbui, si unajua pale yeye muona pale, mimi nimchukulia hadi viatu vyake, si unajua sema niko na mambo mengine tuachane nayo. Unaelewa?
Ii, sema nini?
Yeah.
Baadaye tokea huko basi.
Au sio?
Haina shida, niwe tokea huko mtu mambo atakuwa fresh.
Baridi, sema sio kuja hapo na miayusho mosi unaelewa. Mimi mzee sijenga wewe unaelewa, si unajua. Wale washamba tu afu le kwetu sisi umeona dakika za mwisho hawasumbui wala nini.
Kwa dogo zangu nyinyi kwa hapo msiondoe shaka. Unajua mkipata misheni nyingine nini, pigo nyingine popote mnanitafuta. Unajua? Au kuna uchawi? Kuna uchawi? Sema nini? Wadogo zangu unajua zile kimtokacho mtu kimemtoka. Umeona hiyo hela hapo? Nimewapa, hakuna uchawi. Sasa tena baadaye macho macho mmebanwa huko mna
Baridi, ulivyokuwa unasema 2000 hapo.
Basi unajua tena wadogo wadogo. Sasa sikizeni hapo. Hapo wenyewe kama najichenga jichengeni, mimi sitaki nzi tena. Ah, piteni hivi. Ah, madogo haya. Yaani nilikuwa sielewi rafiki yangu ananiletea bidhaa kama hivi nikasukume. Wa sio poa wadogo. Ah, lakini sio baridi. Mali mali. Sasa kama mali mbona kama nimepigwa kizembe? Sasa naenda kuuzaje chaji haina? Lakini sio swala. Hapa nitaenda kwa mafundi nitaenda kulizia chaji kama nikikosa hamna hamna hapa. Nitaenda kuuza hata hadi diski. Lakini mzigo sio swala. Pote hapo.
Kweli. Mimi nitakuunganisha madili kama hayo bwana.
Au sio? Mwendo napenda sasa. Si unajua ile sometime moja na kaskani tu afu leo hakuna mingo, hakuna mishe, si unajua? Kama kuna dili wewe lete tufanye kazi afu maisha mengine yaende. Sije kugusa.
Ah, wewe, nimekukubali wewe.
Yeah.
Ah, kinoma kabisa.
Basi baridi.
Fresh basi ngoja mimi niingie hivi. Wewe unanyoka hivi?
Au sio? Mimi nanyoka naenda hapo mbele hapo kwa wanangu hapo naenda kwa cheki hapo, si unajua?
Mambo mambo.
Poa.
Vipi?
Fresh.
Wala. Yaani hivyo kuona tu mwangu vya. Yaani kama yaani nilipokuwa nimechanganyikiwa.
Mtume. Ai. Hey, ama kweli dunia jamani imeshaisha. Mimi leo kutongoza na kiai kama wewe. Jamani. Oh. Aibu yote naiona mimi mwenzenu eh.
Sawa, mimi napenda vitu vidogo vidogo lakini sio kwenye umri wako wewe. Wewe tunajifungua mimi unakimbia wewe. Jamani. Sasa hivi ulivyo. Maskini wewe. Ai. Sasa wewe si bado mdogo wewe.
Wenyewe mzuri hapo nyewe. Au nikuimbie songi yangu?
Nyimbo niimbie mimi?
Ndio.
Ai.
Nikikumbuka zamani pindi tulipokutana kisimani, ukaniambia utakuja nyumbani, nikanda vitu vingi nyumbani. Hasa kwa nini ulinyongopea na wakati ukweli kunyambia? Hasa kwa nini ulinyongopea na wakati ukweli kunyambia? Hayo ndio kusilivu. Nipo na mshangazi hapa aitisa mkwaju.
God have mercy upon us.
Hebu niangalie chini, sije dunia ishapasuka hapa, mimi nataka kuingia chini. Hey! Hey, jamani laana ye. Hey! Sasa leo ndo nimetafuta kutongozwa mpaka na yai la kuku. Wewe si bado mdogo wewe.
Kadi ya kliniki yangu nayo. Mama.
Dunia imeisha. Haya. Ehe. Kwa hiyo hapo ulipo una hela. Ndio unaponiambia.
Sasa mimi nitogolee tu bila hela. Kasema nani?
Kwa hiyo unayo.
Eh.
Nione.
Sasa leo usisa kama nitongoze tu bila kuwa na hela. Kasema nani?
Kichafu kijitu chenye afu kina hela.
Mimi kweli.